KTN.
Naam, katika suala lilo hilo ni kwamba eneo bunge la Ugunja lililoko katika kaunti ya Siaya linaelekea kwenye uchaguzi mdogo baada ya mbunge wake wa muda mrefu Opiyo Wandayi kuteuliwa kuwa waziri wa kawi katika serikali ya kitaifa. Uteuzi wa Wandayi uliacha pengo kubwa katika eneo linalotambulika kwa ufuasi wake wa kihistoria kwa chama cha ODM. Lakini uchaguzi huu mdogo unakuja wakati wa hali mpya ya kisiasa ambapo ODM na chama cha UDA, wapinzani wa jadi, sasa wanashirikiana kwenye serikali pana. Je, hali hii itaathiri siasa za mashinani? Bramwell Bwire na taarifa hiyo.
Hapa ni Ugunja, eneo bunge la mashinani lakini lenye sauti kubwa katika siasa za Siaya. Wapiga kura wake wapatao 60,000 wamekuwa nguzo ya uaminifu kwa chama cha ODM kwa zaidi ya miaka 10 chini ya uongozi wa James Opiyo Wandayi.
In parliament, we need someone who is a good orator, someone who is learned, someone who has the capacity to lobby for things that are going to help Ugunja people.
Licha ya Wandayi aliyekuwa kiongozi wa wachache bungeni kupanda ngazi hadi kuwa waziri, wadadisi wanasema kuwa kauli yake bado ipo ange kutoa mwelekeo kwa atakayemrithi.
The trust that has been built by the former Waziri over time. People wouldn't want to lose that trust and confidence in him.
Lakini uchaguzi huu mdogo unafanyika wakati upepo mpya wa kisiasa unashuhudiwa nchini kufuatia ushirikiano wa kisiasa unaoshuhudiwa kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga.
These are not people you wish away. These are the people who actually dictate terms. So they are like a currency. They are money in themselves.
Huku siasa za kitaifa zikibadilika, hali ya kisiasa Ugunja ni ya tahadhari. Wanasiasa watatu chini ya chama cha ODM, Moses Omondi, Joseph Alur na Frederick Owino tayari wameanza kampeni kimya kimya mbele ya kura za mchujo za chama hicho.
We didn't even know when this would come to pass, because there was a bit of speculation whether there will be either by-election or not. So just within a very short time, you got a very short notice that these are the dates and there's nothing you can do about it. So I'm out there, trying to run up and down and trying to convince the people of Ugunja to elect me come the 27th of November.
Their main problem at the moment, as we are talking, is that they do not know the exact date. They do not know which method is going to be used. They do not know how many polling stations will be used, or whether all or merged. And those are worrying, even for me as a candidate.
Uchaguzi huu mdogo si wa kawaida, ni jaribio la kuendeleza urithi wa Wandayi, kudhihirisha uaminifu wao wa kisiasa na huenda ukawa jaribio la kwanza la kuelewa jinsi mabadiliko ya kitaifa yanavyoathiri siasa za mashinani. Bramwell Bwire, KTN, Ugunja, Siaya.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau pumziko fupi la nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama Dira ya Wiki papa hapa KTN.